Lakini yule hajawahi kuanguka hata siku moja. Yupo tu, hata mkimwalika kwenye semina, jaribuni kumwalika hapa tajiri kwenye semina hapa au hapa kanisani, alafu anzeni kuita fire, muone kama ataanguka mapepo hapo madhabahuni. Anakaa tu na upagani wake. Njoo sisi ambao hatuna hela sasa. Yaani tuna mambo mengi sisi tusio na hela. Mimi ninakwambia, huwezi kunielewa kitu nasema. Na kwa sababu hizo shughuli ndio tunazipenda sisi watoto wa Mungu. Yaani ufukunyuku, kutukutu, chini ya meza, gigigigi, pepo liko huku, gigigigi. Sisi ndio tunapenda. Wenzetu ili wafanikiwe, they sit wakiwa na akili zao. Wanakaa, wanaanza kutafuta namna ya kufanya. Mimi nilipoanza kufundishwa habari za kunena kwa lugha, sikunenaga kwa lugha tangu nimeokoka miaka 3. Na nilikuwa naombea watu wananena kwa lugha. Yaani namuombea mtu receive, ananena kwa lugha siku 5. Hawezi kuongea Kiswahili cha kawaida. Lakini mimi mwenyewe sijawahi kunena kwa lugha. Sijuagi kunena kwa lugha maana yake nini. Na unajua kwa nini kwa sineni kwa lugha? Kwa sababu nilikuwa nafikiri hivi, ili unene kwa lugha akili zako zinakuwa hazipo, yaani unakuwa kama kopo tu ndio unaanza. Kwa hiyo nikawa natafuta hicho. Hata ilipokuja kunena kwa lugha yanakuja maneno moja moja, rema mama, hii nini? Mbona akili zangu ziko pale pale, ninaona kila kitu. Huyu ni shetani, shindwa shetani. Umeniletea lugha yako wewe, toka kwa jina la Yesu. Sisi ndio tunapenda haya, tufanye mambo ambayo akili hatuna. Paulo anasemaje? Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. Anaposema nitaomba kwa roho anamaanisha nini? Hamaanishi tu kuomba akili zikiwa hazipo. Kuomba kwa roho maana yake kuomba with the guidance of Holy Spirit. Naongozwa na Roho Mtakatifu niseme nini? Niongee kitu gani? Lakini hata hivyo mimi mwenyewe nitasema ya kwangu nayotaka yatokee. Hata kama Roho Mtakatifu hajasema, na mimi nina uwezo wa kusema na Roho Mtakatifu akanisaidia na udhaifu wangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sisi hatufanikiwi kwa huo ufukunyuku mwingi. Sisi tunafanikiwa, maandiko yanasema maana onavyo nafsini mwake. Sijui unaelewa kitu nasema? Sio anavyogaragara sana. Sasa haiwezekani wewe hapa nakufundisha jamani tunaenda kuomba neema ya kuwa na hela, unawaza hapa yani mpaka ukishuka, yani nikienda na chini. Unatafuta nini chini? Wewe unachotakiwa hapa ni kunielewa tu na kupokea kwa imani. Haleluya. Na ukipokea kwa imani inakuwa sehemu yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema hapa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo msisitizo hapa, anapozungumza habari ya anavyoona ndivyo anavyokuwa, anazungumza ule uwezo wa kutengeneza picha. Uwezo wa kutengeneza picha. Uwezo wa kutengeneza picha ndio nguvu ulionayo wewe ya kukusaidia kufanikiwa. Picha unazotengeneza ndizo zinazoamua maisha yako wewe. Na hapa sizungumzi habari ya sijui ya kuwa rohoni sana. Mara yani hata ukikaa tu hapo. Okay, labda nikufikirishe tu kidogo hapo. Haya, hebu nitazame. Hebu nitazame. Alafu kwa dakika moja hebu piga picha chumbani kwako. Piga picha chumbani kwako. Hebu nenda chumbani kwako saizi, piga picha. Kuangalia jinsi kulivyo. Umeona hujatandika hata mashuka, si unaona? Kuna mwingine unaangalia hutaki kurudia tena kuangalia. Sasa huo uwezo wa kuweza kuona chumba chako kikoje wakati uko hapa, huo ni uwezo wa kiungu huo. Wengi hatumpi Mungu nafasi ya kututumia kufanikiwa kwa staili ya namna hiyo. Na Mungu anapotaka kutufanikisha tunakemea, haya ni mawazo yangu, haya ni mawazo yangu tu. Haya ni mawazo yangu, shindwa kwa jina la Yesu. Na tunaingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu niko mbele zako, ninaomba Baba, kamata kabisa akili yangu, kamata kabisa mawazo yangu, yafunge Bwana, yasiwe na matunda kabisa kabisa kabisa, ili nisikie kutoka. Unakuwa boga. Kwa sababu lazima muombe Mungu afungue akili yako ili uweze kuona. Haleluya. Kirahisi tu. Chochote ambacho hauna uwezo wa kukiona hakiwezi kuwa sehemu yako, hata tukitabiri na kuwekea miguu kichwani, hakiwezi kuwa sehemu yako. Lakini chochote kinachoweza kuja kwenye mawazo yako kinaweza kikawa sehemu yako. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuanza kutengeneza picha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inatokea mtu wa Mungu, wakati mwingine havitokei kwa sababu hatujaribu. Kwa sababu hatujaribu. Nilikupa mfano na mke wangu tulipokuwa tunatafuta hii gari yetu, unajua tulikuwa tunakaa na mke wangu sebuleni, wakati mwingine tunasema na mtoto wetu ambaye sasa akili yake ilikuwa kidogo imekomaa, tunakaa tunasema sasa saizi hebu tuingie kwenye gari yetu.
Tunakaa pale. Alafu mke wangu ananiambia hebu piga picha hapo mme wangu. Ndio una kamziki haka kanapiga alafu unakata kona. Alafu unakula na epo. Piga picha. Unapiga picha hapo, unajiona unaendesha hiyo gari, unakata kona, una mega na epo. Yaani hadi raha inakuja. Hii hormones zako zinakuwa juu, zinapanda. Kiasi kwamba hata ukiingia kwenye maombi saa hiyo unaomba specific kitu ambacho kitatokea. Ukianza kuomba bila kutengeneza picha, hujui unachokiomba. Ndio maana anasema tunaomba vibaya hatuvipati. Kwa nini hatuvipati vibaya? Sio tu kwa sababu tunataka tuvitumie vibaya, no, lakini kwa sababu tunaomba ambacho hatuwezi kukiona. Unapoomba ambacho huwezi kukiona, huwezi kukipata. Kwa nini maandiko yanasemaje? Hayasemi aombavyo ndivyo anavyokuwa. Aonavyo ndivyo anavyokuwa. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa na mtoto wetu wa kiume ikipita barabarani tunasema kadudu wako, tulipa jina kadudu. Ako kadudu. Unajua tulipoipata ile ndoto yangu haijaisha mpaka leo. Mimi ndio maana nikiwa kwenye gari yangu maepo huwa hayapungui, lazima yawepo na maepo. Maana tulikuwaga tunaona unaendesha huku unakula epo. Mke wangu anafahamu. Hawa tunaotembea nao wanafahamu. Hata kama hayapo ya kutosha lazima wanunue mawili ya mtumishi. Kwa sababu nilikuwa naona hivyo kabla sijapata hiyo gari. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na hizi picha ndizo zinazompeleka mtu kwenye hatima yake. Sasa naomba nikusomee mstari wa mwisho, kesho tutaendelea. Nikusomee mstari wa mwisho alafu unasimama. Nikisoma unasimama. Waefeso 1 ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18. Nafikiri huu mstari nimewahi kukusomea. Neno la Mungu liko hivyo, lakini leo utauona kwa namna ya tofauti sana. Na umewahi kusomaga sana. Waefeso 1 ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18. Waefeso 1:17 mpaka ule mstari wa 18. Biblia inasomeka kama ifuatavyo. Anasema hivi. Angalia sasa. Angalia sasa. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa angalia kitu anachosema. Anasema macho, macho, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Inuka kidogo kabla sijamalizia. Inuka kidogo. Kuna tofauti kati, usisimame kwanza, sijamaliza kusoma. Nimesema inua kichwa chako kwanza mara moja. Biblia inasema hivi, kuna tofauti kati ya macho ya roho zenu na macho ya mioyo. Macho ya roho zenu ni yapi? Ni yale ambayo yanakupa kumuona Mungu, kumsikia Mungu. Si ndio? Unaelewa mtu wa Mungu? Kuona vitu vilivyo katika ulimwengu wa roho. Roho yako ndio inaona. Lakini anaposema macho ya mioyo yenu, maana yake uwezo wenu wa maono. Muwe na uwezo wa kuona maono. Na maono anayoyasema ni haya kwenye moyo. Kama ni kwenye moyo, maana yake hili sio swala la kuona mapepo, maana hatuoni mapepo kwa mioyo yetu. Ukiona mapepo, ukiona malaika, ni umeona kwa roho yako, huoni kwa moyo wako. Kwa anasema macho ya mioyo yenu, haleluya, yatiwe nuru. Yatiwe nuru maana yake yafunguliwe. Anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Macho ya mioyo yenu yaweze kuona, yaone kitu gani? Yale mambo mazuri ambayo Mungu amewaandalia. Huo ndio uwezo wa maono, kuona mambo mazuri ambayo Mungu amefanyaje? Amekuandalia. Sasa angalia, sasa angalia. Haya macho ya mioyo yanayosema yafunguliwe, anamaanisha nini? Kwa Kiyunani, hapa anaposema macho ya mioyo yatiwe nuru, kwa Kiyunani lile neno nuru ni linasomeka fotizo. Fotizo kwa Kiyunani, fotizo. Fotizo maana yake nini? Fotizo likazaa neno foto. Neno foto ndo lilikotoka kwenye neno la Kiyunani fotizo. Foto ni nini? Foto ni nini? Foto ni picha, si ndio? Foto ni picha. Kwa hiyo Kwa hiyo anaposema macho yenu ya mioyo yenu yatiwe nuru, kwenye Kiyunani anasema fotizo. Fotizo ni uwezo wa kupiga picha. Maana yake sasa muwe na uwezo wa kupiga picha. Oh, glory to God, glory to God. Muwe na uwezo wa kupiga picha ili uwezo huu wa kupiga picha uwawezeshe ninyi kuona mambo mazuri ambayo Mungu amewapa ninyi kama urithi. Sasa we, picha za namna gani zinazopitaga kwenye akili yako? Hata kama zinakujaga zenyewe, sasa zile unazotengeneza wewe ni picha gani unazotengenezaga wewe? Hivi kuna siku yoyote umewahi kukaa wewe ukajiona ni bonge moja la bilionea? Umewahi kukaaga ukajiona hivyo? Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Umewahi kukaaga unajiona hivyo mara kwa mara bilionea fulani? Nasema ndio nimewahi kuona. Ulijionaje onaje? Niliona nimepanga mstari benki, alafu nimeshika kibunda cha hela kiko hivi, ndio bilionea. Nimeshika kiko, ndio anaona hivyo. Kiko hivi. Wewe mabilionea wapangagi foleni wewe. Nenda benki utaelewa kitu ninachokisema. Masikini tuna mistari yetu. Hata ukishika simu, zima simu. Masikini hapendwi. Wewe shika simu tu pale benki afu chezea chezea hivi. Watakwambia zima kwa sababu wewe ni masikini. Lakini kuna mahali kuna chumba, kuna jamaa akiingia, karibu sana, karibu, anapelekwa huko. Anakaa wanampa na chai. Watu wa benki mko hapa, Mungu anawaona nyinyi, mna roho mbaya kama nini. Naomba usimame. Kama uelewi kitu ninachosema, mtu wa benki hampendi mtu maskini hata siku moja. Hampendi masikini mtu wa benki, hata kama ameokoka ananena kwa lugha, hata kama anakwambia watu wote ni sawa mbele za Bwana, watu ni muongo. Kwa sababu yeye kuna watu wakiona watu anaona hela. Haleluya. Anaona hela inakuja kwenye kaunta yake, anaona anahesabu hela za huyo mtu. Si nilikwambia siku ile, nenda benki kama uelewi kitu ninasema. Nenda alafu ndio utakapoelewa kwamba isee, kumbe masikini hapendwi. Nenda benki. Alafu mnaongozana na mtu mmoja tajiri anayefahamika hapa. Ukifika pale wewe, akamwambia ehe, sawa. Tunaomba kitambulisho chako cha kitaifa. Unampa. Tunaomba, okay. Sasa naomba nenda kwa mtendaji akuandikie barua kwamba we ni mtu kweli. Lakini kuna watu wala haambiwi hivyo, anaenda kuombwa. Tunakuomba Bwana tukukopeshe. Please, tunaomba. Rafiki yangu mmoja amekuja, rafiki yake ndio mamangu hapa. Amekuja ameenda benki kuomba hela, anasema anataka milioni 20. Alafu wale wa benki, na nini nyumba iko wapi? Hii hapa mjini kabisa. Aha. Sasa thamani ya hii nyumba ni milioni 5. Jamani, milioni 5 hii. Lakini kuna mtu nakwambia wanamuomba ili wamkopeshe. Nini? Kuna kitu alichonacho. Na wewe anza kuona picha za namna hiyo. Mimi nilikuwa simuelewi mke wangu. Akifikaga benki mke wangu anapitiliza kule kule kwa nani? Anaenda kuweka 15,000 kwa matajiri kule anaenda kukaa. Anambia wewe usiende huko, wewe huko huko kwetu sisi huku. Asema wapi? Nani atakayenizuia? Anasema anafanya mazoezi huku ndiko ninakojiona. Ananiambia miaka 5 3 ijayo huku ndiko ninakojiona, lazima nianze kufanya mazoezi huku mimi. Mwaka kesho wewe unajiona wapi mtu wa Mungu? Kimbiji. Wapi unajiona baada ya miaka 3 mtu wa Mungu? Mazingira haya yasikubane yakakuonyesha wewe unatakiwa kuwaje. Haleluya. Mazingira yote yanaweza yakakuonyesha wewe ni maskini, huna kitu, umechoka, uko ovyo, wala isikupe shida hata kidogo. Anza kutengeneza picha zako wewe. Anza kutengeneza picha zako wewe. Tengeneza picha zako unavyojiona. Mwaka ujao unajiona utakuwa wapi. Na ukianza kujiona namna hiyo, hata maombi yako yatabadilika. Utaacha kuomba yale maombi ya kutia huruma. Utaacha kuomba yale maombi, Mungu thibitisha kwamba wewe ni Mungu kweli. Yaani utakuwa na shukurani. Unasema nina uhakika wewe ni Mungu. Kama ulifanya na lile na lile na lile, una uwezo wa kufanya na hili kwangu. Haleluya. Haleluya. Kijana, jione kwenye ile Subaru inayopiga kelele mtaani, mbamba mbamba, jione humo.
Maana hiyo ndio gari za vijana. Jione humo. Sio kila siku unajiona huko kwenye bajaji. Yaani unawaza mambo ya mwaka kesho kutwa. Unasema yani mke wangu akijifungua hapa nawaza hela ya kukodisha bajaji. Yaani miaka miwili inakuja unawaza bajaji leo. Ona tofauti ndani yako, au navyo nafsini mwake ndivyo. Sijui kama tunakubaliana hapa. Tunakubaliana tufanye kitu hapa. Haleluya, tunakubaliana. Naomba bahasha. Tuna bahasha hapa. Tuna bahasha hapa. Bahasha yetu hii tutatoa sadaka yetu kesho. Nataka tumjaribu Mungu kesho. Haleluya. Nataka tumjaribu Mungu kwa njia ya sadaka zetu. Kwa wale ambao tutajaliwa kuwa na sadaka na Bwana. Lakini sadaka hii unayokuja nayo, nataka hii sadaka uiambatanishe na picha. Picha ya kile kitu unachotaka kitokee. Haleluya. Haleluya. Mwaka fulani nilienda kufundisha wanafunzi chuo cha VETA. Alafu juzi tumeenda mahali, kuna binti ameniandikia message. Anasema nilipofundisha kitu cha maono, yeye tukiwa pale anasema akatengeneza picha. Akaona yuko kwenye saluni kubwa sana na imiliki hiyo saluni. Na wakati huo anasomea magari. Usifungwe na ajira yako, maono yako yasiende sambamba na ajira yako kama unataka kuishi zaidi. Haleluya. Ona zaidi, kwa sababu ajira yako haiwezi kukupa unachotaka wewe. Lakini wewe una uwezo wa kujipa wewe mwenyewe zaidi ya ajira yako inachoweza kukupa. Haleluya. Anasema nikatengeneza na nikaandika. Akanitumia hapa, akaonyesha na ushahidi hicho kitu. Ananiambia leo mtumishi, niko kwenye saluni yangu kama nilivyokuwa naona. Ndio ameniona nimeenda kwenye semina kufundisha juzi. Ananiambia mtumishi, yani nilipokuona nikakumbuka. Ndio nimeona kabisa ile picha niliyoitengeneza. Hii ndio nilionayo leo. Anasema ni maskini kuliko kawaida, hata shule yenyewe ilimshinda. Lakini aliendelea kuona maono ya hicho kitu ambacho anataka kitokee. Alianza kutengeneza picha, sio aletewe na Mungu. Mungu ulivyoamua we maisha yangu yawe ndio yawe hivyo hivyo. No, wewe unataka yaweje? Kuna watu wanajua sana Mungu anachoweza kufanya, lakini hawajui wenyewe wanaweza wakafanya nini. Hivi unajua kuna vitu ambavyo Mungu amekupa wewe una uwezo wa kuvifanya. Mungu ni extraordinary. Anaweza kufanya kila kitu. Lakini kuna namna ambavyo amekupa wewe, kuna vitu unaweza kufanya. Je, unajua kwamba unaweza ukavifanya? Na hivyo vitu unavifanyaje? Unavifanya kwa msaada wa huyu huyu Mungu. Na Mungu anataka akutumie wewe kukufanya kuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bahasha hii hapa kila mtu atachukua, lakini hii bahasha nataka ulete kwenye hii bahasha picha yako. Haleluya. Picha unayoitengeneza huko ndani. Picha unayoitengeneza huko ndani. Nataka ndo utaiambatanisha na sadaka yako. Na sadaka hii tutaitoa jioni kwenye semina. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Uko tayari? Inua mikono yako miwili juu sasa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mikono hii. Sante kwa ajili ya neema yako na kibali ambacho Bwana Mungu Roho Mtakatifu umetupa na kutuachilia jioni ya leo. Bwana, umeahidi na uliyasema utatupa neema ya kuwa na fedha, na hiyo neema ninaiomba jioni ya leo. Kila mmoja aliyekanyaga kwenye madhabahu hii, e Mungu Mtakatifu, umpe neema ya kuwa na fedha. E Bwana, kwa ule uweza wako, kwa ile neema yako, neema zako zilizo nyingi, neema zako zinazotufundisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema haya maneno, nifuatishe haya maneno. Sema asante Yesu, kwa kuwa neema yako yanitosha. Maana nilipo dhaifu ndipo nilipo na uwezo mwingi. Kwa kuwa neema yako imezidi kwenye maisha yangu. Nilipo masikini.